Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza labda niseme naona mwaulizana aliye hapa ni nani, musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana jina lilo hasirini, niite bini mjeje ama FUMAU MSHAIRI.
Na bana, huwa azungumzi kwa maneno kama hivyo, anaanza kwanza kufungua na kitu fulani ambacho ni heavy. Fumau bana, wananchi sasa hivi kama vile mmerudi kwenye hali yenu sasa ile ambayo mlikuwa nayo msimu uliokwisha. Siku ya jana kwanza tunaanza kuzungumzia usajili wa Skudu. Hajapata jambo bado mpaka sasa hivi Skudu kweli?
Skudu kwanza ni mchezaji mzuri mpaka sasa hivi, itakuwa ngumu sana akose jambo. Waziri wa burudani mpira anaujua, Skudu mejishiani, skills zimejaa, mambo kama hayo.
Watani zenu wanasema kwamba mmeleta mchezaji eji go bwana.
Itakuwa uongo na mapendeleo ukisema Skudu ni mkubwa. Ni mkubwa katika uzoefu kwa sababu ameanza soka akiwa mdogo na mpaka unavyomuona pale appearance yake ni ndogo. Yule na Saido Ntibazonkiza huwezi kuniambia Skudu mkubwa au Saido ni mdogo, itakuwa uongo. Kwa hiyo wanaobeza hao ni mashabiki wa Simba, sisi mashabiki wa Yanga hatuwezi kubeza kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunaamini hata pia wazee ndio wanaleta chachu ya maendeleo. Kama ujisi tuna wazee wengi kikosini na ndio wanatuletea maendeleo. Walikuwepo kina Juma Shabani wakongwe, yani Kibangala wametupeleka hadi fainali. Wakina Ali Daucho ni wazee wameshacheza, lakini ndio hivyo wanakuja kuongeza uzoefu katika kikosi. Kwa hiyo sisi tuna imani na Skudu atafanya kazi chini ya kocha wetu Gamondi.
Kila mchezaji anayekuja, kocha anayekuja, huo unamtungia mashairi. Unatumia muda gani kughani haya mashairi kwa ajili ya hao watu special?
Mimi nikipata muda tulivu naandika. Kwa labda naweza nikasema ni kocha wetu Gamondi, Yanga tumempokea, namuita Mastermind, mifumo anaijua, analeta ushindi, makombe kuyachukua. Kama hayo.
Bana Gamondi ndo amekuja kuchukua nafasi ya kocha Nasri Nabi. Nyinyi kama wananchi, siku ya juzi alitambulishwa kama kocha mpya wa AS FAR Rabat ya Morocco. Mlipokeaje? Mngetamani labda pengine Nabi arejee tena?
Aya, ni nyumbani. Profesa Nabi anaweza huko alipoenda muda wote anaweza akarejea. Yanga ni nyumbani, hajaondoka kwa ubaya, hata ameondoka kwa uzuri. Kwa hiyo sisi tunamwombea kheri katika klabu yake mpya na majukumu yake mapya huko alipoenda.
Ukizungumzia Yanga unazungumzia wizara ya kutetema, yani ni lazima umzungumzie Fiston Mayele. Kuna taarifa kwamba nyota huyu anaondoka kwenye kikosi chenu. Pengine nyinyi kama wananchi, mashabiki, na wewe pia mmoja wa wadau ambao wamekuwa wakimsifia kwenye mashairi yake, inakupa ugumu kiasi gani kukubali kuondoka kwa Fiston Mayele kwenye kikosi chenu?
Inanipa ugumu kwa sababu kila msanii ataandaa nyimbo yake, asipomtaja Mayele basi atakuwa ameitendea dhambi. Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye kwa asilimia 90 ameteka mashabiki wa Young Africans, amewateka mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo ukimtaja kwenye jambo lako ujue linaenda mjini. Mimi moja ya mashairi ambayo amenipeleka mjini naweza kusema Fiston Kalala Mayele amehusika. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, kama ataondoka Yanga aondoke kiubaya, anaondoka kwa ajili ya kusaka maslahi yake ya kuongeza fedha, na jambo muhimu ni fedha. Hata mimi nafanya mashairi kwa mapenzi, lakini pia nahitaji fedha. Kwa hiyo mwacha akatafute fedha, ndio jambo muhimu. Sisi aende aendako, ila Yanga ni nyumbani, atarudi. Aliondoka Heritier Makambo, alikuwa kipenzi cha Yanga, alikuwa kipenzi cha Tanzania, akaenda alipoenda na amerudi akapokelewa. Why Fiston Mayele aende asirudi apokelewe? Yanga ni nyumbani, anakaribia muda wote anakaribishwa.
Unaiona Yanga ikienda kuteteleka kwenye msimu ujao akiondoka Fiston Mayele?
Kutetereka kwanza itakuwa ngumu. Yanga kutetereka itakuwa ngumu kwa sababu Fiston Kalala Mayele amekuja pale hana jina, Yanga ndiye imempa jina. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza forward more than Fiston Kalala Mayele wakawa kama yeye. Kuna Kennedy Musonda mzuri kwa sababu Heritier Makambo amerudishwa Yanga. Heritier Makambo amerudishwa Yanga ndio aliyefanywa mbadala wa Fiston alofanya, nasema Heritier Makambo aliletwa Yanga. Umeona? Yani Mayele aliletwa mbadala wa Heritier Makambo lakini akatiki. Wai kwa Kennedy Musonda aliyebaki hapa ashindwe kutiki. Mimi naamini akipatiwa nafasi atatiki. Kama tutasajili forward nyingine ni mapendekezo ya mwalimu pia.